Lakini mimi nilikuwa nafanya kuanzia nyumbani. Ndio maana hata nilivyokoka jeshi la polisi lilisema, hakika wewe Mussa unastahili kutangaza huyo aliyekuokoa, kwa sababu nimefanya matukio mengi katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Serikali imenitafuta, wameniwinda. Siku moja hapo ndipo nikajua kwamba walikuwa wanitamani sana. Nilikuja hapa Kasulu baada ya kuokoka tu, nikasema naomba nipite. Nilikuwa napita naenda Kahama, nikamwambia nisimame stendi kwanza hapa niwaambie kwamba yule Mussa alikuwa anawasumbua, sasa Bwana wa mabwana ameshamnasa. Niwaambie watu wa Kasulu. Niliposimama stendi mpya pale, wakawepo askari, kumbe walikuwa wananitafuta kwa muda mrefu hawajanipata. Waliposikia najitambulisha, wakasema kila duhai. Nimekaa namna hii, kumbe wamepiga simu kwa polisi, kaja defender imejaa askari kutoka pale juu. Wakafika pale stendi wakanizunguka. Nikamwambia Bwana kimya kimya, Bwana asante kwa kuwa unazidisha ulinzi wangu hapa, maana hawa wana bunduki, malaika wananilinda na hawa wanakuja kunilinda tena. Wakaniambia simama na ujieleze wewe ni nani. Nikamwambia nishajieleza na matangazo yanatangaza mimi ndio Mussa Chessa, mlikuwa mnanitafuta. Yule mkuu wao akasema, ya tulikuwa tunakutafuta na sasa tumekukamata, uko chini ya ulinzi. Nikacheka. Unajua ukiwa ndani ya Yesu sawa sawa, Bwana anakupa hadi nguvu ya ziada. Sikiliza, sijui kama unanielewa vizuri. Ukiwa ndani ya Yesu, Bwana anakupa nguvu ya ziada. Hata kama kuna adui yako yuko mbele, wewe utauona ushindi mbele. Hata kama unaona kuna magumu mbele, lakini Bwana atakutia nguvu ya kwamba lazima uvuke mwanangu. Kama unaona kuna shida mbele, lazima malaika wakwambie mwanangu, lazima utapita tu. Nikamwambia sasa mnasemaje? Mnasemaje? Geuza gari yako twende kituoni. Huko kuna mafaili yako, ushafanya matukio 1 2 3, wakanilolongoshia matukio. Nikasema na twende. Nikamwambia wenzangu, ambia fungeni, kwa sababu hatukuwa tumekuja rasmi hapa, tuna safari yetu, tupite ili wajue kwamba Bwana yupo kazini. Nikawaambia sasa nataka askari moja au watatu waje wakae kwenye gari. Wakasema nani? Hatukai, ongoza mbele, sisi tuko nyuma. Yaani wanatembea na ile historia kwamba huyo bwana anaweza kutufanyia kitu kibaya huko kwenye gari. Nikamwambia kama hamwezi kuendesha basi kuingia kwenye gari mimi siwezi kwenda. Wakarudi wakanisi, bwana, hebu tunaomba uondoke, ondoa gari twende. Nikamwambia na mimi siendi, nataka askari wa kukaa huko kwenye gari. Wakasema sasa chagua moja, unataka kwenda au hauendi? Nikaangalia hao watu wameshaogopa kukaa kwenye gari, na mimi ninachotaka twende niwaridhishe. Nikamwambia haya, kwa sababu umeogopa kwenye gari, twende. Tukaondoka mpaka pale juu kituoni. Kwa nini nakwambia? Mungu akishasema ndio kwako, hakuna binadamu wa kukwepesha, hakuna mtu wa kuweza kuziwia. Kama Mungu akiamua kukubariki leo, hakuna ndugu yako wala rafiki yako wa kukataza hizo baraka zisije kwako. Na Mungu akihitaji kukuponya leo, kama unavyokwenda kupona leo, hakuna mchawi aliyenuia hiyo shida yako iwepo kwako atakayeweza na kuthubutu kuziwia uponyaji wako. Kama kuna watesi wako wametafuta jinsi gani waweze kukumaliza, na inawezekana walishapanga, wameshaweka vikao wakahitimisha, lakini kwa kuwa umekanyaga miguuni mwa Bwana, Bwana atakiondoa kikombe hicho katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walipanga mabaya juu yao, lakini acha nikwambie, wale waliopanga mabaya juu yako katika jina la Yesu, mabaya hayo yatawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza kupanga mabaya kwa mtu wa Bwana. Wakanipeleka. Nilipofika pale nikakuta mafaili, wakafungua, ndio Mussa, vua viatu. Nikamwambia sasa hapo umeenda kwenye utaratibu mwingine.
Nivue viatu kwa kosa, niambie ni kosa moja kwanza. Ulishafanya matukio fulani ya jambazi ya ujambazi. Nikamwambia okay, mmekwisha kunipata hata siku moja? Swali, mlikwisha kunikamata pamoja na kwamba nilifanya hayo matukio? Mlikwisha kunikamata? Jibu ni hapana. Kwa kuwa yeye aliyeniokoa na kusema nimtumikie amenirahisishia na kuwarahisishia nyie kwamba sasa Musa niko hapa, ndio mna take advantage, ndio mmepata kamwanya kakujionea hapo hapo, sasa tumempatia hapa hapa. Nikamwambia sikilizeni, maandiko anasema yeye aliyoko miguuni mwa Bwana na anayemtumaini Bwana, aliyemshika Bwana sawa sawa, na Bwana atamheshimisha na kumketisha na wakuu. Nikamwambia hawa hawanielewi, inawezekana wanajua bado ni yule yule. Nikamwambia okay, sawa, kabla sijavua viatu naomba nipige simu, niruhusuni nipige simu nyumbani. Wakaambia piga simu, lakini hapa ndio biashara yako imefanyaje? Imeisha. Nikashika simu yangu nikampigia RPC wa mkoa. Nikamwambia mzee, habari yako? Kwanza unasikia huyu amesema napiga nyumbani, mbona anasema mzee habari yako? Nikamwambia mzee habari yako. Nikaweka loudspeaker ili yani kabla sijasema wao wenyewe watupate. Nikamwambia mzee, nipo hapa Kasulu. Ah, mchungaji unaendelea kuwapiga majambazi sawa sawa. Nikamwambia niko hapa, lakini sasa nilivyosimama kuna ndugu zangu hapa wametaka kunizuia, wanasema waniweke ndani kwa sababu nimefanya kweli matukio ya ujambazi kama mnavyojua. Wakasema sasa hao kwani hawakufahamu na hawajui kwamba wewe ni nani? Akabeba subiri kwanza, subiri. Akakata simu. Mimi niko chumba kingine, kumbe amempigia mkuu wa kituo mwenyewe hapo. Akamwambia nyie vipi walioongea nao? Nilikuja nipo kule chumbani nasubiria kuvua viatu. Mzee samahani bwana, samahani. Kaambia samahani ya nini mzee? Mimi niko naendelea kuvua viatu. Ah, usivue viatu, usivue, tumeshapewa maelekezo. Sikiliza, Bwana akiwa upande wako hakuna mtu wa kukushusha. Bwana akisimama upande wako hakuna chochote kile cha kukutikisa. Ni mradi umshike Bwana sawa sawa. Badala ya kuondoka akaniambia sasa twende na tutakuwa pamoja na wewe, hakuna wa kukugusa. Nilikuwa nimepanga kuondoka siku hiyo hiyo, nikailisha, nikapiga injili pale, nikamaliza. Sikiliza, Bwana alikonitoa ni pagumu mno. Hiyo shida ulionayo, hiyo changamoto unayopitia, sikiliza, usikate tamaa. Ingekuwa ni kukata tamaa, mimi nisingeokolewa wala kuponywa. Mimi jifunze tu hata kwako ya kwamba mimi ukiniuliza niliua watu wangapi, siwezi kupata hesabu kwa mkono wangu huu. Ndio maana napoihubiri Injili, Bwana mwenyewe hujidhihirisha, kwa sababu yeye anajua kile ambacho ameniagiza nikifanye. Alikonitoa Bwana ni mahali ambako siwezi nitafute sifa gani ya kumshukuru Bwana, kwa sababu nilikuwa niko mbali mno, mbali mbali. Baada ya kutoka kuzimu, kesho nitawaambia, kuna watu wamekuwa wanasikiliza kuzimu, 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 kuzimu. Kuna watu wanakuwa wanasikiliza tu hicho, lakini napomsema shetani, ndio maana hata shetani anajua katika hasara alizozipata shetani ni kunipoteza Musa. Hicho waga nasema sehemu zozote zile, niwepo Tanzania au nje ya Tanzania, nazungumzaga. Maana watu kama mimi Tanzania hii waliokuwa na uwezo tuliokuwa nao tulikuwa ni watu wanane Tanzania nzima, watu wanane kwa Kigoma. Ndio maana natamani nizungumze hiki, natamani nizungumze hiki. Wangapi wanapajua Kasangezi? Kasangezi ni hapo jirani tu hapo. Wakati mimi nilifanyaga mkataba, naomba nizungumze tu kwa haraka haraka japo muda wendi. Kesho nitakuwa na mambo mengi, Na ndio maana Roho wa Bwana amenikumbusha kesho nitakuwa pia na ibada hapa. Yaani tutakuwa na ibada asubuhi saa 4 tutaianza nini? Ibada. Kuna mambo makubwa ambayo kesho Mungu anakwenda kuyafanya pia. Nilikuwa sijapanga lolote kuhusiana na ibada, lakini Roho wa Bwana akasema lazima kuna watu wangu nataka nishughulike nao. Inawezekana ni zamu yako pia, au yule utakayekuja nayo kesho. Yeye Mungu ana makusudi na watu wake.